Nchini Nigeria tunaambiwa Mnigeria ambaye asiamini kuwa Mungu ameachiwa kutoka jela lakini anahofia maisha yake. Mubarak Bala, mtu maarufu kutoka Nigeria asiamini kwamba Mungu yupo, ameachiliwa huru baada ya kutumikia kifungo cha zaidi ya miaka 4 gerezani kwa tuhuma za kumtukana Mwenyezi Mungu kwenye chapisho la Facebook mwaka wa 2020. Kwa sasa anaishi katika nyumba ya hifadhi, mawakili wake wakitaja kuwa maisha yake yapo hatarini akirejea kutangamana na jamii. Mubaraka mwenye umri wa miaka 40 alipofikishwa katika mahakama ya Kano alikiri mashtaka 18 na alikamatwa baada ya kundi la mawakili kuwasilisha malalamiko kwa polisi. Wasiwasi kuhusu usalama wangu upo kila wakati, alisema akiwa katika mahojiano ya kipekee kabisa na BBC alipokuwa akila chakula chake cha kwanza kama mtu aliye huru. Nigeria ni jamii yenye dini nyingi na wale ambao wanaonekana kudhalilisha dini yoyote iwe ni Uislamu ama Ukristo wanabaguliwa na kutelekezwa. Kumdhihaki Mungu ni kosa chini ya sheria za Kiislamu, sharia ambazo anakwambia hutumika kusambaza sheria za kiraia katika majimbo 12 ya kaskazini. Pia ni kosa chini ya sheria za kijinai za Nigeria. Bala ambaye alikataa Uislamu mwaka wa 2024 alisema kwamba kulikuwa na nyakati za kifungo chake alipojua kuwa huenda asitoke akiwa hai. Alikuwa na hofu kuwa angeweza kushambuliwa na walinzi ama wafungwa wenzake katika gereza la kwanza alilozuiliwa ambalo lipo katika mji wa Kano lenye waumini wengi wa Kiislamu. Bala angesalia gerezani kwa muda mrefu zaidi kama si kwa jaji wa mahakama ya rufaa ambaye alipunguza kifungo chake cha awali cha miaka 24 mwaka jana. Hukumu dhidi yake imewekewa vikali na makundi ya kutetea haki za kibinadamu kimataifa na kuanzisha mjadala kuhusu uhuru wa kujieleza nchini Nigeria. Kufungwa kwake pia kumeleta sintofahamu katika jamii ndogo ya wasioamini kama kuna Mungu na nchini Nigeria, na kuachiwa kwake kumekuja kama ni faraja kwa wengi, ingawa bado kuna wasiwasi mzito.